Mhm.
Bwana Mandela, kikosi cha Taifa Stars kimeweza kutoka kuelekea kufuzu kwa kombe la dunia, michuano ya kombe la dunia ya 2026 kule nchini Morocco, na kikosi chetu tumeweza kukiona hapo.
Mm. Mm.
Kikosi umeweza kukiona kwanza?
Kikosi nimekiona Betha.
Ndio.
Safari hii kuna matumaini makubwa sana kwenye hii nchi yetu ya kimichezo Tanzania.
Mm. Mhm.
Nimekiona kikosi kilivyotoka kidogo, tumepata matumaini kutokana kwamba namna tulivyokuwa tunapoteza kutokana na ubora wa kikosi chetu cha Taifa Stars.
Mm. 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 Mm.
Kikosi nimekiona Betha.
Kwa hiyo baada ya kuona tu ukaona hapa matumaini yapo. Unahisi kocha Hemedi Suleiman hajaweza kukosea katika kupanga kwake, au unahisi nani ambaye ingebidi atoke huyu aingie, au unahisi
Kwanza ukimzungumzia kocha Hemed Suleiman, ni kocha ambaye ni professional, ni kocha ambaye anajua mahitaji ya Taifa Stars.
ndio. Mm. Mm.
Ni kocha ambaye kapewa masharti makubwa na viongozi, hasa rais wetu wa Jamhuri Dr.
Mm. Ndio.
Samia Suluhu Hassan, kamsisitiza
Hapana, ndio. Mm.
nenda tuletee nini, tuliotoa matokeo yaliyokuwa chanya.
Mm.
Nisimung'unye maneno,
Unatupitisha kidogo, ndio.
kikosi cha timu ya taifa kwa msimu huu kuelekea Morocco kwa ajili ya kwenda kushiriki
Mm. Mm. Kufuzu kwa kombe la dunia 2026.
kufuzu kwa kombe la dunia
Ambayo hiyo ni 2026. 26.
2026.
Ndio.
Tukitazama kwa upande wa Yakubu Suleiman,
Ndio.
huyu ni kijana kutoka JKT.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Nikimtazama Al Salim, huyu ni kijana kutoka Simba, na unamfahamu vizuri Al Salim alivyo, ni mtu ambaye hapendi masiara kwenye jambo la kuahidiwa mtonyo.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Pale kuna okoto imewekwa kwa ajili ya nguvu itakayoenda kutumika huko nchini Morocco.
Mm. Imewekwa. Mm. Mm. Morocco. Ndio.
Hussein Masangara kutoka Singida ni kijana ambaye naye ni matata sana.
Mm. Mm. Mm.
Tazama hicho kikosi cha timu ya taifa jinsi kilivyokuja na mfumo tofauti Betha.
Mm.
Tukimwangalia Shomari Kapombe kutoka Simba, unamjua balaa lake akiahidiwa okoto pale anavyokuwa.
Mm. Anavyokuwa.
Tukimtazama Lusajo Mwaikenda huyo kutoka Azam, ni msumbufu naye, ni msumbufu.
Mhm. Mm.
Pasco, kabla ya Pasco kuna Mohamed Hussein Simba Shabalala, unajua ni mtu wa aina gani akiwa yuko ndani ya Simba.
Mm. Shabalala. Eh. Mm.
Tukimtazama Pasco Msindo kutoka Azam, Miraj Abdalla kutoka Coastal Union, Ibrahim Abdul Baka, huyu ni kamanda kutoka Young Africans.
Mm. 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 Mm.
Kamanda unamjua balaa lake akiwa yuko kwenye ubora wake wa kikosi cha Young Africans.
Mm. Ndio.
Ukimtazama Dickson Job,
Young Africans.
sisemi sana yani kutoka hapa kwa Ibrahim Baka amekuja Dickson Job kutoka Young Africans, Abdullah Mohamed kutoka Simba, Ibrahim Ame Mashujaa, Haji Mnoga, hii ni Salford City kutoka Uingereza hii.
Alafu akaja Job. Mm. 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 Ehe.
Tazama Betha kikosi tukitazama hapa Mudathiri, siongei sana hapo.
Mm. Mm. Mm.
Tukimtazama Yusuf Kagoma,
Mm. Mm.
Yusuf Kagoma, Faisal Salum,
Kagoma. Vitoto.
Tazama kikosi jinsi kilivyoenea, na ndio maana nakwambia safari hii mashindano kwa kikosi hiki cha timu ya taifa, safari hii litazuka neno.
Kimeshiba.
Tukiendelea baada ya Faisal ambaye ni Feitoto, tuje Charles M'Mombwa. Huyu ni New Coastal United kutoka wapi? Jets huko Australia. Sawa, yule dogo naye pia yuko vizuri sana.
Ndio.
Keep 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 Keep,
Dennis. Mkandaji. Kibu Dennis.
si useme mbona kama unaona wivu hapo, ni Kibu Dennis eh?
Hamna hapo Stefan Stars sasa itakuwaje na wivu?
Lakini hili jina likitajwa popote pale lazima lirudiwe mara mbili mara mbili.
Mara mbili.
Yaani ukisikia neno Kibu ni lazima urudie mara hizi mara mbili.
Mara mbili.
Sawa. Tuje kwa Simoni Msuva. Simoni Msuva. Tuje kwa Clement Mzize, Eid Suleiman Azam, Selemani Mwalimu kutoka Wydad Casablanca. Niambie hapo kwanza jina hili lenyewe tu ile hapo la Wydad Casablanca.
Kikosi kimeshiba. Wydad Casablanca. Ndio.
Mimi nataka kulitamka Casablanca kwa sababu natilia uzito
Ni
uzito wa Selemani Mwalimu.
ndio.
Lakini ukija kwa Kevin John, huyu ni Denmark kwenye maziwa kule. Unafikiri kwa kikosi hiki hapa, timu yetu ya taifa, tuna haja gani ya kuwa na mawazo?
Kikosi kilivyoweza kutoka hivi nikapata nafasi ya kupitia, nikaona katika hapo 24 hapo ukiangalia vizuri ni sita tu ambao ndo hawapo katika ligi yetu Tanzania.
Yeah.
Unahisi kwamba Stars kwamba ataweza kuondoka, ataweza kupata na ushindi mzuri, kikosi hakina kipengele au tusemaje?
Kikosi hiki hakina kipengele kama walivyokuwa na vilabu vingine vipengele.
Hakina kipengele.
Maana kuna vilabu vina vipengele, ingawa wanasema hakuna vipengele, lakini kikosi hiki cha timu ya taifa cha safari hii hakina kipengele. Na bado tambua kuna baadhi ya wachezaji walishaingia uraia hapa Tanzania.
Ndio.
Sidhani kama wamechomekwa kwenye hiki kikosi, nafikiri bado.
Ndio. Ndio.
Je, sasa wangeweza kupewa nafasi hawa wachezaji wa Singida Fountain Gate wale waliochukua uraia, si ndio?
Samatta hivi hapo yupo au
Samatta. Sasa hapa Samatta nafikiri kwenye hiki kikosi Samatta tumemkosa.
bado hayupo?
Hapa kuna Msuva.
Sisikie jina lake ndio.
Samatta hapa hayupo, sijajua Samatta ana kipengele gani.
Au atajiunga katika zidi mbele ya hatua zinavyozidi kuendelea.
Sidhani kutokana kwanza kikosi kime
Huyu mwalimu katazama ije mpaka kuunda kikosi hiki.
Samatta kiwango chake nafikiri kina kwa sijui nisemeje. Sitaki niseme sana kiwango cha Samatta kwa msimu huu ya ligi ya kule, lakini huenda kuna emergency ambayo imetokea, lakini sina mashaka na Samatta kwa kukosekana kwa kikosi hiki ambacho sasa hivi tulichopewa. Watu wamedauti sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kwamba kwa nini safari hii wachezaji wa Simba wamekuwa wachache kuliko
Wangapi wamekuwa wangapi?
Simba tumeona hapa Ali Salim, tumeona Mohamed Hussein, sawa, lakini tumeona Kibu Denis, tumeona na Kagoma.
Kuna Shabalala hapo, Kibu na Kagoma wanne hapo.
Ni wachezaji wanne tu ambao wameweza kushiriki kwenye timu ya taifa.
Ndio.
Lakini tukicheki Young Africans ni wachezaji ambao mpaka sasa hivi tukimtazama Clement Mzize, lakini pia tukimtazama kuna Baka Job,
Kuna Baka, Jobu na Mwamnyeto hayupo?
Mwamnyeto hayupo.
Hayupo.
Nafikiri Young Africans ni wachezaji pia watatu wanne.
Bacca, Jobu,
Clement Mzize, Jobu, Bacca, alafu na nao pia nafikiri ni wanne.
Ndio. Ndio.
Ni wanne tu. Yeah, ni wanne. Yeah.
Kwa hiyo tuseme tuitazamie Stars katika ushindi, jicho la ushindi.
Ni wanne. Mimi naipa 90% Ni lazima tuweze kufaulu na tupate ushindi mkubwa sana. 90% nafikiri itakuwa kwa kikosi hiki, nazungumzia kikosi hiki kilivyokuwa kina uzito mkubwa, naipa 90% lazima tuweze kupata matokeo yaliyokuwa chanya.
Mfano ndo hapo umepata nafasi hapo ya kuweza kukaa na mwalimu hapo Hemed Suleiman, ni kitu gani ambacho ungeweza kumshauri au kumwambia kuhusiana na mchezo huo?
Hemed Suleiman ni mtu ambaye hastahili kuvurugwa kwa kipindi hiki. Miruzi mingi humpoteza mbwa. Sawa?
Ndio.
Huyu kocha ni kocha ambaye taifa limemchagua. Ina maana kuna uhakika wa asilimia kubwa kwenda kutengeneza kikosi, kupanga kikosi kwa muda ambao unaostahili, lakini kwa wakati sahihi. Lakini kikosi hiki, na nikimcheki huyu kocha Hemed Suleiman, sina mashaka. Lakini ushauri wangu kwake,
Ndio.
asipangiwe kikosi.
Yeye mwenyewe hawezi kuhusika.
Yeye mwenyewe hawezi kuhusika kupanga kikosi.
Kwani Stars imekuwa ikifeli wapi?
Timu ya taifa mara nyingi sana, mimi jinsi ninavyoifuatilia kwa undani zaidi, timu ya taifa huwa inaferi pale tu kwenye maandalizi ya kimichuano iliyoko mbele yetu. Wachezaji wote ambao wanashiriki kwenye timu ya taifa wako ndani ya vilabu, sawa, binafsi wote.
Ndiyo. Ndio.
Ukitazama hii kora, wote hawa wachezaji wako ndani ya vilabu binafsi, sawa.
Binafsi. Ndio. Ndio.
Mimi nilishauri kwamba ni lazima tutengeneze wachezaji binafsi watakao kuwa ndani ya Taifa Stars.
Sasa wakitengeneza binafsi, maana michuano ya kimataifa sio muda wote ipo, huoni kwamba tu watakuwa wamekaa.
Ni watakuwa pia wana yani ushauri wangu mimi ni lazima tutengeneze wachezaji wetu permanent, either wawe 11 wa uhakika, sawa, na isitoshe wapelekwe hata nje ya nchi hii ya Tanzania wakapate mafunzo akademi zile za nje zile zipo, wapelekwe kule wakatengenezwe.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo, hawa wachezaji wa vilabu hivi binafsi kama Azam, Young Africans, Singida, sawa, watokee kama tusabu, wachomekwe chomekwe pale ili kuleta nguvu ya pamoja.
Watokee kama sabu.
Lakini tukitegemea kwamba hawa wachezaji wa vilabu binafsi waje kushiriki kwenye timu ya taifa pale sasa kuja kutengeneza ule muunganiko wa muda mfupi, na ukitazama kwa mfano jana Simba kacheza, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ukimtoa mchezaji aliyocheza jana kumdokoa kwenda kushiriki kwenye timu ya taifa, tayari tambua mpaka aje sasa kuzingatia maadili ya mwalimu, sawa, kwa muda mfupi inakuwa ni ngumu.
Ndio.
Tambua kati ya wachezaji na kocha muunganiko huwa unatulia pale ndani ya miezi mingapi?
Mitatu.
Miezi mitatu. Na ndio maana kauli ya Simba mara nyingi sana ambayo inatumika kwa sasa kwamba bado wanatengeneza kikosi.
Wanatengeneza kikosi. Ndio.
Tambua miezi mitatu minne inaenda, lakini wao wanasema tunatengeneza nini? Kikosi.
Kikosi.
Sasa wanatengeneza muunganiko kati ya wachezaji wapya pamoja na nani?
Kocha.
Na kocha.
Ndio.
Sasa leo unamtoa mchezaji kwenye kilabu binafsi, kwa mfano Azam Feitoto, umpe wiki moja aje kuelewana na nani? Na mwalimu, kutengeneza muunganiko chanya kwa ajili ya kuweza kuleta matokeo chanya, inakuwa ni ngumu.
Chanya. Ndio.
Kwa hiyo serikali yetu iangalie namna ya kuweza kudokoa vijana. Wapo vijana wengi hapa Tanzania wenye uwezo mkubwa wa kuweza
Ndio.
Kusombwa walioko huko mikoani, watengenezewe mfumo, wapelekwe nje, sawa, wakapewe mafunzo.
Kwa nini nje? Kwamba Tanzania tuna academy nzuri.
Tanzania tuna academy nzuri, lakini yani mifumo yetu sisi ni sio ya mazingatio.
Kwa nini unasema nje?
Sijui umenielewa Betha?
Sasa sio, nimekuelewa. Ya mazingatio.
Sio ya mazingatio.
Kwa nini usitazamia katika kwamba wabaki hapa hapa katika akademi za ndani, sema ndo akademi hizi ziwe na mazingatio?
Shida ya mifumo yetu sisi ya hizi academic, shida kubwa ipo kwenye usimamizi. Usimamizi ndio unaotuletea shida mpaka tunashindwa kutoa vipaji kwa vijana wetu ambao wako tayari kuvionesha kimataifa. Lakini wenzetu ambao tayari mpira ulishaanza huko kabla yetu sisi, tayari mtoto ana miaka 3, 5, wameshajua kwamba huyu mtoto kipaji chake ni hiki, na tayari anapelekwa kabisa kwenye shule za kimichezo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi wa Tanzania mpaka mtoto aje kuonekana kwamba huyu kipaji chake ni hiki, tayari ana miaka 19 mpaka 20, 18.
Ndio. Ndio.
Tena hapo anapelekwa kwa misingi fulani kwamba huyu ni mtoto wa fulani, au bwana, ili tuweze kumpitisha mtoto wako akachezee timu fulani labda KMC, ni lazima utoe milioni 2.
Ndio.
Umeona sasa?
Ndio.
Yaani watu wanaopewa madaraka kwa ajili ya kusimamia hizi sekta za kimichezo, wengi wao wanatanguliza rushwa. Sawa? Mimi nilishuhudia kuna mtoto mmoja katoka Tanga, sawa, baba yake alimleta hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuchukua mafunzo zaidi na apelekwe kwenye academy ya nani ya Young Africans nafikiri. Aliambiwa atoe milioni 3 ili aweze kupitishwa pale. Sasa mtoto ana kipaji na yeye mapenzi yake ni kuweza kushiriki naye baadaye kimataifa, sawa, lakini baba yake ana kipato kidogo, bado unamwambia atoe milioni 3 kwa ajili ya kuweza
Ndio. Kupata nafasi.
kupata nafasi.
Ndio.
Huoni kama tunadidimiza vipaji? Na ndio maana mimi nasema Tanzania sasa au serikali ichukue hatua ya kuwachukua vijana wenye uwezo na wenye moyo wa kusema sasa mimi nahitaji na mimi siku moja niwe mkubwa, wachukue wawapeleke, sawa, kwa wenzetu ambao wako very serious na michezo, wakapate mafunzo. Baada ya hapo, nafikiri timu ya taifa itakuwa iko kwenye ubora mkubwa bila kutegemea hawa wachezaji ambao wanagharamikiwa na vilabu binafsi.
Vyao. Ndio. Basi sawa, shukrani sana, tuseme kila la heri Taifa Stars.
100%. Yes, ushindi.
Ushindi
Tutegemee tu ushindi kwa asilimia kubwa kwa kikosi hiki ambacho kilicho
chini ya mwalimu Hemedi Suleiman.
chini ya mwalimu Hemed Suleiman.